Hello, mambo vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
Safi, uko live hapa kupitia Lokoma Trending. Karibu sana.
Bomba kabisa.
Sawa. Kitu cha kwanza ambacho natamani sana ni kupongeze kakaangu ni kuhusiana na wewe kuvunja rekodi kwenye kazi zako za UMC, harusi 360 sio kitu kidogo. Hongera sana.
Ni kweli, nashukuru sana.
Utendaji wako wa kazi kwa sasa hivi unauonaje? Ni kama zamani au kutokana tu na mambo ya UMC kuwa mengi yamebadilika au kuathiri kazi zako?
Ni zaidi ya zamani, kwa sababu zamani nilikuwa sipati nafasi ya kufanya stand up comedy,
Ndio.
lakini sasa hivi mimi ndio msanii pekee ambaye naweza kuandaa show kubwa za comedy, alafu pia wakati huo huo nikawa MC kwenye maharusi na sherehe tofauti.
Okay.
Ndio pekee, yani wengine ni ma MC tu peke yao hawawezi kufanya comedy, na wengine ni wachekeshaji tu peke yao hawawezi kufanya comedy. Kwa hiyo ndio maana unapoangalia kuna wachekeshaji ambao wapo wanajulikana nini, lakini hawawezi kufanya UMC, na kuna ma MC ambao unawajua ambao ni wakubwa na wanafanya vizuri, lakini hawawezi kufanya comedy.
Okay. Oh.
Kwa hivyo mimi ni pekee yani ambaye nafanya hizo show na kufanya show kubwa yani za comedy ambazo zinavunja rekodi.
Okay.
Halikadhalika bado nikawa nina maharusi na sherehe tofauti tofauti.
Mara nyingi tumezoea kuona kwamba kuna tuzo za wachekeshaji bora, kuna tuzo za waigizaji, tuzo za wanamuziki. Unatamani kuja kuona kuna tuzo za ma MC bora hapa Tanzania?
Zinaweza zikaja kuwekwa, lakini tuzo mimi ndio nilikuwa mshindi wa tuzo ya kwanza ya comedy ambayo ilikuwa ya MC. Ilikuwa ilitolewa na watu walikuwa wanaita Instagram party. Walikuwa wanaandaa show na walikuwa wana base kwenye Instagram. Kwa hiyo kwenye tuzo ya kwanza mimi ndio nilipokea tuzo ya kwanza ya MC bora ambayo tulikuwa tunashirikishwa mimi, MC Garabi, MC Lovanda na Chris Mauki. Na dada moja sio ndo nani ya mimi ndio nilikuwa mshindi wa kwanza kushinda tuzo hiyo. Kwa hiyo kwenye zikija kuwekwa zikawa zinaongea kwenye vitu tofauti tofauti itakuwa haijakuwa nzuri, lakini nyingi sasa hivi zinawekwa kama category. Kama category ya. Kwa hivyo nafikiri sasa hivi nimesha inspire wasanii wengi au watu wengi ambao wanafanya comedy, I mean wanafanya UMC na MC wengi sana. Kwa hivyo nafikiri sasa hivi inaweza kuwa ndo muda mwafaka wa kuwa na tuzo za
Za UMC. Okay, but tukitoka hapo kwenye masuala mazima ya kazi na nini, juzi kuna kitu ulikiposti ambacho kilileta negative maoni kwamba inakuwaje unaposti hivi ikiwa hali yako bado haiko sawa. Mimi ningependa uliweke sawa hili kwa Watanzania walifahamu. Kwanza kabisa ni kitu gani ambacho kilikusukuma kushare ile posti ya Zailisa pamoja na Manara, lakini pia kama sikosei uliuliza kwamba unawashauri kitu gani hawa watu, si ndivyo? Tufafanulie hapo, ilikuwaje, uliguswa namna gani kwenye huu mvunjiko wa ndoa ya Zailisa mpaka kuja kuposti kwenye ukurasa wako wa Instagram?
Mimi niliamini kwamba kuna watu wanaweza kuwa na mawazo mazuri ya kutoa. Ndio maana nikawaweka pale, bwana hebu shaurini, sababu Zailisa anaishi Instagram, Haji Manara anaishi Instagram. Kwa hivyo mtu akishauri wataona pale, kama itakuwa vizuri basi watachukua.
Lakini pia kwa upande wako tunatamani kufahamu mahusiano yako yanaendeleaje?
Mimi mahusiano yangu watu wengi hawana uhakika kwa sababu sasa hivi hawajui kuhusu mahusiano yangu. Na mara nyingi nasema yani watu ili kutaka uende vizuri unatakiwa watu wachanganye. Wachanganye, yani wasijue ukweli, hakisha wakuelewe.
Hakikisha hakuelewi.
Kwa hicho mimi ndio kitu ambacho ninacheza nacho.
Kwa hiyo
Sitokuja kutolea ufafanuzi kabisa. Kwa hivyo mimi watu wakisema hatukuelewi, mimi ndo nataka hiyo.
unatuchanganya, lakini ndoa si ipo.
Ndo nataka mimi sasa, nataka watu wachanganyikiwe.
Ndoa ipo haipo?
Nataka watu wachanganye, nataka ndo watu wachanganyikiwe yani.
Na, tufahamu bwana.
Napenda watu wawe Kwa sababu ukifahamu kwa vitu kama hivyo, mara nyingi mtu hata akifahamu bado haiwezi kumsaidia. Yaani mtu hawezi kusema bwana, nitakapojua kwamba wewe na mkeo mko sawa nitalala vizuri, au nitapata ajira, au nitapata chakula, au nitapona. Kwa hiyo mimi nilichagua tu kwamba sitoeleza na itakuwa ni no comment kuhusu mahusiano yangu au nani niko naye au niko sawa siko sawa. Kwa sababu nilikuja kujua baadaye kwamba hivi vitu ni vya kwako mwenyewe.
Yeah, private. Kwa sababu
Kwa hiyo watu wengine hamna.
Kutokana na umaarufu wako, kazi zako zinajitambulisha kwenye sanaa, lakini pia baadhi ya maisha yako kama ambavyo ulituwekea public kuhusiana na ndoa yako. Tumalize utata hapa kupitia Lokoma Trending. MC Pilipili bwana, wewe tueleze kama ndoa ipo tujue ili.
No, yani hatuwezi kumaliza utata kwa sababu hamna utata.
Utata upo kwa sababu watu wanasema ndoa ya MC Pilipili imevunjika, na kwa nini ashauri wenzie wakati kwake bado?
Sasa kila mtu sasa hiyo ni watu ndo wanaosema, au ni watu ndo wanaosema, ni watu ndo wanaosema hivyo. Lakini kwa mimi nataka watu waseme hivyo. Kwa sababu mimi maisha yangu hayategemei watu wanaonaje au watu wanasemaje. Unapoishi kwenye maisha yako it's your thing. Kwa hiyo ile unavyosema nanilie, na sio kwamba ukiwa maarufu basi ndoa yako ndio inaweza kufuatiliwa na nini, kwa sababu hamna mtu sasa hivi anamuuliza mfano Mo mke wake mbona hamjawahi kupiga simu kuuliza kama wako sawa wako sawa. Mzee wangu na baba yangu Bakhresa, hamna mtu anayepiga simu kuuliza bana Bakhresa vipi ndo kuhusu ndoa yako? Yeah, ndoa yake inabaki ya kwake tu na nilia inabaki ya kwake. Kwa hata mimi ndoa yangu ni ya kwangu.
Okay. Unadhani ni kitu gani ambacho kinakwamisha sana ndoa nyingi kuvunjika kwa sasa hivi, hasa hasa nyinyi watu maarufu?
Kwa ndoa nyingi ambazo zinavunjika sasa hivi kwa kipindi hichi tuseme cha vijana ambacho wanakuwa wanaingia
Yeah, kizazi cha Gen Z.
na kizazi cha Gen Z, wengi huwa inatokea tu, kwa sababu ndoa kutokea tuseme kuendelea kuwepo au kutokuwepo ni mapenzi ya Mungu.
Ni hivyo tu, hakuna kingine ambacho unawashauri, kwa sababu Zailisa alisema watu wasikurupuke kuingia kwenye ndoa, kuna mambo mazito.
No, wanaweza ukakurupuka na ukakaa tu kwenye ndoa kwa muda mrefu, wala hamna mtu mwenye nanilia ya mwisho kuhusu ndoa.
Ukaweza eh?
Yaani hamna ambaye atasema bwana ulitakiwa useme hivi au kwenye ndoa utakiwa ufanye hivi. Ni mapenzi ya Mungu. Unaweza ukakurupuka na ukakaa kwenye ndoa muda mrefu. Unaweza ukasema kwamba mimi nitachelewa chelewa kuoa na usikae kwenye ndoa. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu yani. Regardless.
Sawa, huku kwenye mitandao, kwa sababu sisi tunashinda sana mitandaoni, nimeona watu wengi wanampa positive maoni kwa mke wako kwamba ni mwanamke ambaye anapambana, anajituma sana. Ukiangalia mabinti wengi wa sasa hivi akishajiona ni mzuri, slay queen, basi kazi hafanyi. Ni kitu gani ambacho unatamani leo akisikie hapa kupitia Lokoma Trending kwamba bwana mumeo mimi nakukubali sana?
Yule mimi nikitaka sasa hivi kumwambia kitu nampigia, namba yake ninayo.
Unampigia simu.
Kwa sababu shida ya ukimwambia kupitia Lokoma, utamwambia na Asha aliyoko Mwanza, utamwambia na Amina aliyoko Tabora, utamwambia na mtu ambaye yuko Marekani.
Lakini si yuko peke yake.
Sasa yeye kama yuko peke yake nitampigia kwenye simu yake. Nitamwambia yeye, nitampigia tu kwenye simu yake, nitamwambia au nitamtumia message ambao ujumbe unakuwa umefika vizuri kwake kimoja kwa moja.
Sio.
Kitu unachomwambia yeye uiambii dunia.
Okay.
Kitu unachomwambia yeye unamwambia yeye. Watu wengi sasa hivi bado hawajawa na nafasi nzuri sana ya kutumia mitandao. Kwa hiyo unajua hata unapata nafasi nzuri ya kumtukana mtu, usimtukane kwenye mtandao, usimtukane kwenye Kwenye Insta, kwenye nini.
Mm.
Mwambie tu mwenyewe personally.
Mm.
Kwa sababu unaposema kitu kwenye mitandao unasema na dunia, unasema na watu.
Mm.
Kwa hiyo yeye mimi namna ninavyomkubali huwa namwandikia message.
Mm. Ah, unamtumia direct bana, mpambanaji wangu.
Uko vizuri, uko sawa.
Mm.
Yeah, amenipa mtoto mzuri sana anaitwa Eli.
Hongera sana, tunamuona pia mtoto ni chombo kama mama yake. Sawa. MC Pilipili, wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao wanasaidia sana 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 jamii, yani hiyo bila unafiki. Hongera sana kwa hiyo kazi.
Nashukuru sana.
Ulipata maono kuhusiana na hiki ambacho unakifanya? Kwa sababu ulianza na huduma pia ya utumishi.
Mimi nilianza mimi utumishi na huduma ya kusaidia watu ni vitu nilivyovianza toka mwaka 2004.
Ah, 2004.
2002, 2002, 2003, 2004.
Eh.
Kwa nilivyokuwa nasoma
Mm.
Dodoma Sekondari, nilikuwepo kwenye UKWATA, mimi ni mchungaji wa shule.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa nahubiri mara nyingi sana.
Mm.
Alafu baadaye nilikuwa naenda hospitali ya General, hospitali ya mkoa wa Dodoma.
Mm. Yes.
Nilikuwa naenda kuombea wagonjwa na kuwasaidia. Nilikuwa natumia labda 10,000, naweza nikawanunulia sabuni ya unga, matunda, lakini pia nawafanyia na maombi wagonjwa wale ambao walikuwa wanatoka vijijini sana,
Mm. Matunda. Mm. Wow. Mm.
sijui Msundilile, sijui
Mm.
sehemu kama Bahi, wale ambao Mtumba ambao hawana ndugu pale Dodoma mjini.
Mm. Tumba. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naenda naombea, lakini nanunulia labda chungwa, nanunulia sabuni ya unga, na wapa shilingi 2,000.
Mm.
Kwa nilikuwa nafanya hivyo bila Insta, bila Facebook.
Mm. Okay.
Nilikuwa nafanya hivyo sana. Na baada ya hapo nilienda kwa watoto yatima, kusaidia watu wasiojiweza. So ni kitu ambacho mimi nilianza kukua nacho.
Mm.
Kwa hiyo hata baadaye nilivyoanza kufanya kupitia Instagram na vinginevyo vilianza tu kama vilipush. Na ndio hivyo hivyo pia hata kuhubiri, nilianza kuhubiri zamani sana toka kipindi hicho.
Mm. Mm.
Yaani nilifikia mimi mpaka kuwa kwenye level ya kuwa mchungaji wa kanisa moja kule Dodoma.
Mhm.
Na nilikuwa naenda kuhubiri vijijini huko sana sana sana, sana huko Chololo, Kikombo, Chamwino huko, ya nimeshafundisha.
Ah, okay. Mm. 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 Mm.
So hivyo vitu ni vitu ambavyo nilikuwa navyo, nimekuwa navyo hivyo, ndo na UMC na uchekeshaji.
Mm. Oh.
Hivyo ni vitu ambavyo mimi nimeanza kufanya kabla ya Instagram, yani.
Mm.
Isipokuwa tu hivi ambavyo watu wanakuwa wanashangaa, ndo nakubaliana na maneno ya Ruge, anasema wanaokuchukia wengi hawakujui.
Mm. Yeah, kweli.
Lakini wanaokupenda wengi hawasemi.
Mm.
Mfano mimi niko Geita huku naonyeshwa love kubwa sana na watu wa Geita, watu wa Runzewe, watu wa Katoro.
Mm, hongera. Mm. Mm.
Yaani unakutana na mtu anakubali, hayupo Instagram wala sio followers wako.
Mm, lakini anakukubali.
Ndio maana unakuja kujua, ndio maana unaona Instagram sio jambo la mwisho kuhusu watu wanaokupenda au watu wanaokuchukia.
Mm.
Wako watu wengi sana ambao wanakuwa wanakubali lakini hawapati nafasi. Kwa hiyo watu wengi labda wananiangukia, wewe mbona umeingia kwenye dini sasa hivi ndio umeingia? No, mimi hata ni historia yangu inavyosema, mimi nilikuwa mwalimu ni kwa sababu mimi nilirudishwa na mchungaji na askofu wa Anglikana ambaye alishafariki anaitwa Muhogolo.
Mm. Mhm. Mm, mm, mm.
Nikaenda kuwa mwalimu kwenye shule ya DC Jubilee nikifundisha somo la dini.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa mwalimu wa Bible knowledge na divinity.
Ah, okay. Eh. Eh, see.
Kwa hiyo mimi watu kama kina Moni napenda sana kumtumia Moni Central Zone.
Mm.
Kama Moni alikuwa mwanafunzi wangu, nimemfundisha Biblia na nimemfundisha nilikuwa nafundisha Biblia katika shule za sekondari za kanisa la Anglikana Dodoma.
Mm, chuo cha Biblia. Mm. Mhm. Mm.
Shule inaitwa Jubilee High School. Hapa shule ambapo kuna nani Shishi Baby ameweka Shishi Food, Sasa ile shule ya nyuma yake ile.
Shishi Food. Mm. Okay.
Ndio shule ambayo nilimaliza, lakini so watu wengi, na ndio maana hautakiwi kuacha kitu unachokifanya kwa sababu watu wanasema.
Mm, that's true.
Unatakiwa usiwasikilize watu, ila umsikilize mtu yule aliyeko ndani yako.
Mm.
Kwa sababu ndani yako kuna wewe mwenyewe, lakini pia kuna Roho Mtakatifu ambaye anakuambia bwana, go and do it, it's So usiache kufanya kitu unachokipenda kwa sababu watu hawaamini kwenye hicho.
Mm.
Kwa sababu kitu chochote kizuri unapoanza kukifanya huwa kinaanza kwa kukataliwa.
Unachokifanya. Ni kweli.
Huwa kinaanza kwa kukataliwa. Kwa hivyo ukiona kitu unaanza kukifanya mwanzoni tu hapo kinakubalika sana, ujue ugumu uko mbele. Lakini kitu chochote ambacho unakianza kwa ugumu mwanzoni, ujue unaenda mbali.
Ya, na urahisi pia.
Na ndio maana hata mbegu huwa kwa kuanzia inafukiwa chini, inafunikwa kabisa, inapotea, alafu yenyewe ndio itaanza kutoka taratibu ikitafuta mlango, njia. Kwa hiyo ule udongo unaokuwa juu unazuia. Kwa hiyo unaweza ukazuiliwa na maneno, ukazuiliwa na wishing, ukazuiliwa na watu wanaotaka, lakini upo sahihi na upo kwenye njia nzuri.
Okay. Kwa hiyo huduma yetu ya kichungaji bado inaendelea.
Iko vizuri sana. Inarudi na itakaporudi itakuwa kubwa zaidi.
Itakuwa Dar es Salaam?
Yes. Kwa hiyo itakuwa Dar es Salaam kwa sababu nia ya ile huduma sasa ni Tanzania nzima. Kwa sababu Mungu hawezi kuniita kuwa MC wa taifa, mchekeshaji wa taifa, alafu niwe mchungaji wa mtaa au mchungaji wa mkoa.
Wa mtaa haiwezekani.
Umeona? Kwa hivyo nitakachoanza itakuwa ni huduma ambayo itakuwa ina makazi yake Dar es Salaam, makao makuu, lakini itakuwa inakuja labda Geita, inafanya siku 3, inarudi Dar.
Okay.
Inaenda Kahama, inarudi Dar. Inaenda Songea, tutakuwa na semina siku 3, narudi Dar. Naenda Morogoro, nitakuwa na semina siku 3, narudi Dar. Ndio itakavyokuwa. Kwa hivyo badala ya kuwa kanisa, lakini inakuwa huduma itakayowahudumia makanisa.
Okay.
Kwa hivyo yeah. So inside ya kuwa ni kanisa la Love Church kama ilivyokuwa, lakini kisha kuwa huduma itaweza kuwaalika makanisa mengine mengi kuja sehemu moja. Kwa hivyo maana yake nikifanya mfano Dar es Salaam hapo, nitafanya semina ambayo watakuja waumini ambao wanaenda kwa Mposa, watakuja ambao wanaenda kwa Masanja, kwa IPM, wanakuja wote siku 3 na wafundisha, baadaye wanarudi wanaenda.
Okay. Nimeipenda hiyo, imekaa sawa formula yake.
Yeah, kwa hiyo itakuwa ni huduma ya kuhudumia makanisa ambayo haina udhehebu, haina dini, wala udhehebu. Watakuja watu wote, watu wa aina zote.
Sawa, katika moja ya ugawaji wako wa misaada naamini kuna watu ambao uko nao nyuma unashirikiana nao. Hujawahi kupata bahati labda ya kufanyika sehemu ya baraka kwa marehemu Hawa?
Marehemu Hawa nilitafutwa kweli mara kadhaa, ila tu nilikuwa na barabara, kwa sababu nilikuwa na wagonjwa wengi ambao nilikuwa nawahudumia especially wa vijijini. Na mimi huduma yangu ni kuhudumia watu wale wasiofikiwa, ambao wako ndani ndani sana. Kwa hiyo naweza kusema sikupata hiyo nafasi actually, lakini nilitafutwa kwa ajili ya Hawa. Kwa hivyo mimi niwapongeze watu ambao wamejitokeza kuweza kufanya, kwa sababu unajua kumhudumia mtu wa hali kama ile ni ibada.
Kweli.
Kwa hiyo amefanya kazi nzuri, lakini basi imekuwa kazi ya Mungu jinsi ilivyokuwa, lakini vita zimepigana. Mtu anapoondoka katika hali anasema kwa kweli basi imekuwa mpenzi wa Mungu, kwa sababu tumefanya kila lililowezekana. Lakini basi Mungu
Na labda uliwahi kupata kuonana labda au kuwasiliana kwa njia yoyote ile?
kuonana naye, sijawahi kuonana naye, lakini nimewahi kuwasiliana naye alipokuwa yuko Mwanza.
Na mlizungumza kitu gani?
Na kumtia moyo tu, alinielezea jinsi ambavyo yupo katika hali ile na alikuwa anahitaji msaada. Kwa hiyo nilijaribu kufanya katika namna ambayo mimi nilikuwa naweza, jaribu na kumconnect na baadhi ya watu ambao wangeweza kumsaidia vizuri, kwa sababu kipindi hicho na mimi nakumbuka nilikuwa na ratiba ya wagonjwa wa kansa hasa wa vijijini, ili kuwafikia yeye.
Hassan Mwakinyo ameandika ujumbe ambao kidogo umesimamisha mitandao ya kijamii kuhusiana na baada ya msiba wa Hawa, na amezungumza kuwa kuna baadhi ya wasanii walikuwa hawapati muda wa kwenda kumuona, hawakumchangia chochote, sasa amefariki ndio wanakuwa sehemu ya kuguswa sana na msiba ili kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba na wenyewe wameguswa. Hili wewe unalizungumziaje, lakini pia unaweka komenti gani hapo? Alichozungumza ni sawa?
Yeah, na mimi ameongea sawa kabisa, ameongea vizuri kabisa. Mimi nafikiri pia ni wakati mzuri sana kuweza kumsaidia mtu kipindi akiwa anahitaji. Kwa sababu mimi hata mara nyingi nakuta katika Katika makaburi mengi wanaweka maua, lakini unaweza kumpa ua muda ambao atalinusa lile ua ajue linanukiaje. Umeona? Na msaada vizuri, kuhusu msaada hauna kiwango. Msaada una 1000, una 2000. Umeona, inside ya hii kutoka na kununuliana bia na pombe na vitu vingine, nafikiri tuna nafasi kubwa sana ya kuonyesha upendo kwa watu, kwa sababu neno asante la mtu akiwa yuko hai linakuongezea wewe baraka kuliko unapofanya jambo zuri. Unajua, unapofanya jambo zuri mtu akiwa ameshafariki,
Ni sawa na bure.
mimi naona tu ni sawa na bure, hasa kama ulikuwa na nafasi ya kufanya hivyo akiwa yuko hai, alafu kupata nafasi. Unapofanya akiwa amefariki, unafanya tu kwa ajili ya watu ambao wako hai, lakini sana sana kwa ajili ya yule mtu, kama ulimgusa au kumgusa, unatakiwa uonyeshe namna ile ya kuwepo. Unajua, unapopost ni kitu kikubwa, lakini hamna watu hata ambao walikuwa wanapost kwamba yule anahitaji msaada. Unaona, kwa hivyo unapopost hivi kumtakia kwamba aende vizuri, bado haina nafasi. Bado haina nafasi. Kwa hivyo Hassan Mwakinyo na mimi nasimama na yeye pia. Nasimama na yeye pia. Tunasema kifo ni fumbo.
Kweli.
Kila mtu awe na nafasi ya kujitokeza. Mtu anapokuwa yuko hai anatafuta msaada. Ule ndio huo wakati mwafaka, kwa sababu msaada hauna kiwango. Kwa hiyo msaidie, unaposaidia kidogo, atatoka mwingine atasaidia kikubwa.
Yeah, ni kweli.
Ya hicho ndio kitu.
Haya, basi mimi ni kushukuru sana mchungaji wa taifa, MC wa taifa, comedian wa taifa kwa kuwa na wakati mzuri sana kupitia hapa Lokoma Trending. Shukrani sana.
Jamani, nashukuru sana. Kwanza umeniita vizuri, alafu una sauti nzuri, unajua kama sio mgogo. Yaani umeongea kama yani kama tu eneo wakonongo ndio eneo.
Wakonongo.
Wanaongea mswano kotea eneo kidogo kuko BBC kuko.
Jamani, sante sana.
Kwa kili ya mwonga mimi King Sukuma. King Mgogo.
Ale.
Kwa hiyo tuko pamoja mama, nimefurahi.
Ale, wala msitaji kuko.
Asante sana.
Ale.
Ale. Alafu sasa nipo Geita kwa sababu nina show huku kubwa sana ya comedy ambayo itafanyika Jumatatu ya Pasaka.
Okay.
Inaitwa Vicheko vya Dhahabu, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde. Nitakuwa na wachekeshaji zaidi ya 15 ambao wanatoka Dar es Salaam, na mimi nitaliongoza jahazi. Na kiingilio itakuwa ni shilingi 50,000 VVIP, 30,000 VIP na shilingi 10,000 regular.
Wow. Ah, hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo ni wanaoifuatilia Lokoma Trending, alafu wapo Geita, kuhakikisha wakosi pale Utonde Plaza kuanzia saa 1.
Haya. Haya, shukrani sana kaka.
Asante sana.
Haya.